Hello watu wangu, mkewe Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer Center anayefahamika kama Sarah Odero ameweza kuwaomba Wakenya kwa ujumla na washirika wa New Life Church Center Church kuweza kumweka kwa maombi mumewe Pastor Ezekiel Odero ambaye amekuwa mbaroni kutoka wiki iliyopita baada ya kuweza kukamatwa, na after that aliweza kufikishwa mahakama siku ya Ijumaa, ikaweza kuahirishwa tena, akaweza kusemekana kwamba kesi yake itaweza kusikizwa siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni hapo jana, na magistrate akaweza kupostpone kesi yake kuweza kusikizwa siku ya Alhamisi ambayo itakuwa hapo kesho siku ya Juma ya siku ya 4 Mei 2023, ndipo atakuwa kesi yake itaweza kusikizwa kwa kuwa the prosecution side itakuwa ikipresent evidence mpya ambayo ataweza kuitumia kuweza kumhukumu au mchungaji wa hili kanisa la New Life Prayer Center, na ameweza kuwaomba kwamba tunatarajia vyema kwamba maombi ya waumini na Wakenya kwa jumla itaweza kufanya kazi na kuhakikisha kwamba mumeo ameweza kutoka huru kwa kuwa yeye ni innocent kwa yale yote ambayo anawekelewa na state.